Katika fundisho la leo, swali tunajiuliza, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Na kuna Mungu wangapi? Unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:4 inatuambia kwamba sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo tayari tumejua Mungu ni mmoja. Asante. Mungu huyu ni nani? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8:6. Huyu Mungu mmoja ni nani? Wakorinto wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Huyo Mungu mmoja ako na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Kwa hivyo kulingana na maandiko tunaona ya kwamba katika maandiko Mungu mmoja anaitwa Baba. Ushahidi wa pili Waefeso 4:6. Waefeso 4:6, ushahidi wa pili kuonyesha ya kwamba Mungu ni mmoja. Waefeso 4:6 inasema ya kwamba mpendwa, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo katika maandiko tunaambiwa Mungu ni mmoja ambaye anaitwa Baba. Kwa hivyo imani yetu na imani ya Biblia inasema ya kwamba kuna Mungu mmoja na huyo Mungu mmoja anaitwa Baba. Kwa hivyo Mungu mmoja ni Baba. Yesu naye ni nani? Kitabu cha Mathayo 16:13. 16:13 Mathayo inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake watu wakisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu akauliza wanafunzi kule nje, watu husema mimi ni nani? Mstari wa 14, wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia ama mmojawapo wa manabii. Mstari wa 15, akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kwa hivyo nyinyi watu wa kanisa mnamsema Yesu kuwa ni nani? Yesu anauliza swali, nyinyi mnasema Yesu ni nani? Mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Simoni Petro alijibu Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Yesu akasema hivi katika mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, yaani Yesu, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Kwa hivyo Yesu alifurahia sana wakati Simoni Petro anajibu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, heri wewe, umebarikiwa wewe, nami nakwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hivyo Yesu kanisa lake linajengwa katika msingi wa kuamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Akasema na kuzimu haitaweza. Tunapoamini tujenge juu ya mwamba, na tunapojenga tuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa imani ya kweli. Hiyo ndio imani ya kweli. Kwa hivyo tukajua kumbe Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu ambaye sasa ni mwana wa Mungu. Aha, pia tuko na Roho wa Mungu. Tuko na Roho wa Mungu. Roho ni nani wapendwa? Kitabu cha Yohana. Roho ni nani wapendwa? Kitabu cha Yohana 14:15 na kuendelea inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambao ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sikiza wapendwa, Yesu akasema ataenda kwa Baba tutumiwe msaidizi mwingine, na huyo ndiyo Roho wa kweli ambao watu wa ulimwengu hawatampokea. Ya kwanza kwa sababu hawamuoni, ya pili ni kwa sababu hawamtambui, lakini wao wanafunzi walikuwa wanamtambua wakati hiyo, maana maandiko inasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Kwa hivyo Yesu anapoongea na wanafunzi, tunajua huyo Roho alikuwa anakaa na wao, lakini baadaye akasema naye atakuwa ndani yenu. Kwanza alikuwa anakaa na wao moja kwa moja, tena alikuwa wanamuona.
Lakini baadaye Yesu akishapaa kisha arudi kama Roho wakati wa Pentekoste, ndio tunaambiwa atakaa ndani yenu. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza walikuwa namuona Yesu ndio huyu, kwa mara ya pili atakuja akae ndani yao. Mstari wa 18, sikiza: sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hivyo ni nani anakuja kwetu wapendwa? Ni Yesu tu anakuja kwetu, lakini kwa njia gani? Kwa njia ya Roho. Tunamaanisha nini mpendwa? Roho sio mtu mwingine wa tatu, ni Roho wa Baba na Mwana wanakuja kufanya makao ndani yetu. Hebu sikiza mstari wa 23. Hebu sikiza mstari wa 23. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nasi ni nani hapo? Ni Baba na Mwana. Ukishika amri zake, nasi, yani Baba na Mwana, wanakuja kukaa ndani yako. Kwa njia gani mpendwa? Kwa njia ya Roho. Na hiyo ndio inaitwa Roho Mtakatifu. Roho sio mtu mwingine tofauti watatu wa kuonekana, hapana. Kuna Mungu mmoja ambaye anaitwa Baba, kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, na kuna Roho wao, Roho wa Baba na ni Roho wa Mwana. Na hiyo ndio fundisho la uungu ndani ya Biblia. Asante sana mpendwa, Mungu akubariki.